Ni jambo kubwa kiasi gani kwamba uko kwenye hatari tayari, kwa kuwa umemtumaini tu Bwana, Bwana atakukumbuka uko kwenye hatari. Danieli alitupwa kwenye tundu la simba, tayari alishakuwa kwenye hatari, lakini Bwana akamkumbuka. Shadraka, Meshaki na Abednego walikamatwa kabisa, wakafungwa na minyororo, wakatupwa mpaka kwenye moto. Kwa kuwa walimtumaini Bwana, bado Bwana aliwakumbuka katikati ya moto. Sema amen, sema amen, haleluya. Biblia inasema wale watu walitupwa watatu, walipoingia kwenye moto, Bwana akaingia pamoja nao kwa sababu alimtumaini. Hata dhara la moto halikuwapata, hata moshi haukuwagusa, haukuwaunguza wala kuwateketeza kabisa, wakabakia salama. Kwa hiyo wale wanaomtumaini Bwana ni kwamba Bwana anawaokoa na ubaya wa namna yoyote.
Haleluya.
Wabaya wa namna yoyote hawawezi kuwapata watumishi wa Bwana, wale ambao wamemtumaini Bwana.
Amen.